We must be very careful. Wakati ambao tulikuwa tunazindua BBI kule Bomas 2018. Leo hii jana maseneta wote ambao wamechaguliwa katika chini ya chama cha UDA Yellow Fever wameungana ya kwamba wanataka kuleta kitu ambacho inaitwa ombudsman. The same same William Ruto ambaye ni sauti yake na video yake alikuwa anapinga mambo ya ombudsman ya kwamba itagandamiza utendaji kazi ya majaji. Tunataka kuuliza Mr. William Ruto, ndugu wa Yesu Kristo mtakatifu, ni nini imebadilika? Wakati ule Uhuru Kenyatta, Raila Amolo Odinga ulikuwa unasema hao ni wakora, watakuwa wanajumu utendakazi ya majaji. Na William Ruto kama rais wakati huo alikuwa naibu rais, na akasema ya kwamba tumetoka kwenye dhana ambayo judge anapokea simu saa 5 usiku ya kwamba amua kesi jinsi ninataka. Tumeona kulka kama hiyo kwa ndani ya serikali ya William Ruto kama rais. Mr. Ruto, utajaribu mbinguni lakini sio Kenya yetu. Hakuna ombudsman utaleta. Jinsi ulikataa, tutakataa. Ya kwamba tutatetea judge na tutatetea katiba letu Mr. Rais, ya kwamba katiba hii we mwenyewe kama Dr. William Ruto mtakatifu ulipinga 2010, we mwenyewe ukisunguka ukisema kwamba ati Wakale na Wamasai watanyang'anywa shamba na kabila zingine na hawajawahi nyang'anywa tangu tupitishe katiba. Mtakatifu Dr. William Ruto wa Jamhuri wa Kenya, mambo ya ombudsman hatutakubali. Jinsi ulikataa kwa BBI, tutakataa.
Ombudsman ni nini?
Hakuna mahali inateremuka. Lazima ujue ya kwamba jinsi sheria ipo na jinsi sheria inafanya.
We mjukuu, mjukuu, ombudsman ni nini?
Tafadhali, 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 tafadhali,
Nauliza ombudsman ni nini? Si ni swali. Ombudsman ni nini? Nauliza swali kujua.
Msaidie tu.
tafadhali. Ni kama nyapara ambaye jaji akifanya makosa anapelekwa pale kuhojwa jaji ama kushtakiwa jaji.
Ndio ombudsman.
So nataka kusema hivi, nafikiri nimefafanua dodo.
Hiyo ni amesema vizuri.
Nataka kusema hivi, Mheshimiwa Ruto wakati ule alikuwa anakataa mambo ya kuweka mambo ya ombudsman hiyo.
Soma kwa sura.
Leo hii mheshimiwa huyu anasema ya kwamba anataka kuleta ili wagandamize ama kudhulumu utendaji kazi ya koti. Mheshimiwa William Ruto, jaribu mbinguni, si Kenya.
Sugoi kwanza.
Jaribu mahali pengine, lakini tutasimama kwa haki kutetea katiba letu ambayo Dr. William Ruto alipinga. Ya mwisho, wewe Mkenya, maisha yako imo hali hatari tena zaidi.
Kwani wewe ni Mganda?
Kwa sababu gani? Nyinyi ndio mlisherehekea wakati ushindi wa ndugu wa Yesu Kristo na Angel Gabriel, Mheshimiwa Gachagua.
Sisi hatukusherehekea.
Nataka niwaambie hivi ya kwamba mambo ya masomo ya Jamhuri wa Kenya imeingia mchanga.
Sisi tulilia. Oh. Na si mimi nasoma.
Mambo ya masomo ya Kenya inazidi kudorora kila ukuchao. Aibu, fedhea, ujinga, ukiritimba, ukumbafu ya hali ya juu.
Na ombudsman pia.
Ukiona ya kwamba mheshimiwa ambayo anamiliki ofisi kubwa nchini nchi yetu Kenya anasimama anamshutumu ya kwamba mtoto asifukuzwe na mwalimu. Tunauliza, mwanawe mjukuu wake anasoma kwenye private shule ambayo ye mwenyewe anaenda na sare ya shule, lakini watoto wengine ambao ni maskini anaambia enda shule jinsi ulivyo bila sare kamili ya shule. Hizo ni kumbafu ya hali ya juu. Mandugu zetu, mulitaka Kenya jinsi wale ambao watakatifu wakunywi pombe. Hao watakatifu wamekopa 2.4 trillion na hata choo hawajawahi jenga na hiyo pesa. Kazi yao kubwa ni kulaumu serikali iliyopita.
Unaenda kwa choo na unalipa. Unaenda mpaka kwa choo na unalipa.
Tafadhali, usiku wa manane. Hao hao wangwana ambao kazi wao, rais amesafiri mara 52. Uhuru Kenyatta amesafiri mara 48 kwa miaka 10. Yeye anasema ya kwamba anapunguza bajeti. Serikali yetu ambayo sisi ni walevu, ambao babangu ni mlevu Uhuru Kenyatta, unga tulikuwa tunanunua 100, shilingi 187.
Ilikuwa 90 bob.
Sukari tulikuwa tunanunua kwa kilo moja shilingi 135.
Ilikuwa 90.
Leo serikali ya watakatifu unga tunanunua kwa shilingi 140.
Na tano, lakini sukari kilo moja tunanunua shilingi 280. Oizi wa hali ya juu na ukumbafu na ukiritimba.
Unga ni
40 inaendaga Gachagua.
Tunaambia Mheshimiwa Rais, mahali imefika,
Unga ni 140.
Unga ni 137.
40 inaendaga Gachagua.
mahali imefika Mheshimiwa Rais, hatutakubali
Wewe.
Unga ni
serikali ya walevi ambayo walikuwa waizi, ambao wewe ni mtakatifu Dr.
35.
William Ruto. Petroli tulikuwa tunanunua kwa lita moja kwa shilingi 157. Serikali ya watakatifu leo hii ambaye yeye ni mtoto ya maskini aliyeuza kuku, leo hii tunanunua petroli kwa lita moja shilingi 211.
207. 207.
Oizi na ukiritimba na ukumbafu ya hali ya juu, wao ndio watakatifu. Mheshimiwa Salari, nikimalizia, serikali ya babangu mlevi Uhuru Kenyatta, mtoto wa Mama Ngina, na serikali mtakatifu William Ruto na Angel Gabriel ambao walichaguliwa na Mungu na Yesu ndugu yao mkubwa.
Hadi pamoja na Mbuduma. Ndio hiyo. Mwambie. Ndio hiyo.
Leo salad lita moja tunanunua kwa shilingi 380.
Hurumie. Ndio hiyo.
Ukandamizaji na ukumbavu na ujinga ya hali ya juu, na bado na hiyo ndio titima kapata tutakubali.
Na ukaratimbia.
Na hapo tutawakomesha Mr. William Ruto ya kwamba hii nchi ni yetu, sisi si watumwa.
Kabisa.
Tafuta wakumbavu wengine, peleka Saudi Arabia.
Nation is more important more than individual.
Hiyo ni Migori.
Hatuendi Saudi Arabia, hatuendi German, tunakaa
Nation is more important more than
Wewe!
hapa kufanya ajira, hatutapelekwa.
Hawa watu wa Migori hawa.
Come the time.
Tafadhali,
Nation more
Wewe mtu wa Migori,
tafadhali, tafadhali,
important more than individual.
nyamaza.
tafadhali, tafadhali namalizia, tafadhali, tafadhali namalizia.
Unaongea Kilatini.
Tunakuambia hivi Mheshimiwa Rais,
Oh, unaongea Kifaransa.
Hawa watu wa Migori hawa.
Mheshimiwa Rais, ukitaka kujua serikali yako kuna imejaa kiritimba na hulka ya kunyang'anya Wakenya, itakuwaje leo hii ndani ya serikali watakatifu kuna ghost worker 482 ndani ya State House?
Hey!
Kwani wanapaa mbinguni wakiringia State House alafu wanaruka?
Tunaanza na Gachagua. Gachagua si ni ghost worker.
Twende kwenye KCC,
Gachagua ni ghost worker.
Aje, Mudavadi.
kampuni ya maziwa.
Na Mudavadi na Wetangula yote.
Tafadhali, tafadhali, kampuni ya maziwa ambapo ukiangalia utendaji kazi tangu serikali ya Kibaki, Uhuru Kenyatta na serikali lake, ati kuna ghost worker 493. Imetoka wapi kama sio wale ambao wameletwa kunyonya Kenya?
Ni Kuratimba.
Alafu yeye ndiye mtakatifu. Mheshimiwa Dr. William Ruto, mtakatifu mungwana, tunakuambia kwamba hatutakubali kugandamizwa na
Kwani anakuwaga na hospitali? Hospitali iko wapi? Hospitali yake iko wapi?
Hey!
kusurutishwa ndani ya taifa letu.
Aende tutibu. Si ni doctor.
Lazima tusibaki tukitetea nchi yetu.
Hospitali yake iko wapi? Na Kenya ina madawa.
Asanteni sana na Mungu awabariki.
Hata kuna madawa Kenya.